Jambo na karibu rasmi. Jina langu ni Chris Sambu na mfasiri katika lugha ya ishara ni Derek Nandiri. Tukianza taarifa zetu ni kwamba maafisa wa kliniki kutoka mkoa wa Magharibi wanashikilia kuwa mgomo wao wa kitaifa utaendelea kufuatia hatua serikali kutozingatia madai yao. Ikiwa ndio siku ya 7 ya mgomo wa maafisa wa kliniki nchini kote, hapo Alhamisi maafisa hao wa kliniki walijaribu kufikisha malalamishi yao bungeni lakini hawakufanikiwa.
Mkutano huu sio mkutano katika hospitali, mahali maafisa hao wa kliniki wanafaa kuwa wakiendeleza kazi zao. Ni mkutano wa kushinikiza mgomo wao uliendelea kwa juma sasa. Maafisa hao wa kliniki wanadai kuwa mkataba wa kazi uliokubalika kati yao na serikali kuu bado haujatiwa sahihi.
Lila khurusyana mpaka khuyete babandu befwe.
Thursday, Kenyans must know that.
Wakionyesha ghadhabu yao, maafisa hawa walieleza kwa kina kuwa kuanzia Oktoba walipotoa ilani ya mgomo, serikali kuu inayonuia kuhakiki ajenda ya afya bora kwa wote haikuwapa fursa kuwa na mazungumzo kuhusu tabu zao.
Siku 21 iliyopita tuliamua kupatia serikali kuu na serikali za kaunti notisi ya kwenda mgomo, lakini hadi wakati ambapo tulikuwa tunaanza mgomo wetu ambao umeingia siku ya 7, serikali kuu na ile ya taifa, serikali ya taifa na ile ya kaunti hawakuwa wameongea ama hawakuwa wameita muungano wetu kwenye meza.
Aidha, maafisa hawa wa kliniki wamepigania kupandishwa cheo kwa matabibu waliohitimu miongoni mwa madai mengine.
We want the CBA negotiation to continue and have it signed and registered in court. This, we are willing to come to the table, but with a counter offer. The scheme of service, which for 5 years now has not been ratified despite the heavy input in it. Our scheme of service needs to be signed for it to be used. For our diploma interns, our diploma interns have not been paid since they started their internship.
Hapo awali katika juma hili, muungano wa kitaifa wa maafisa wa kliniki uliandaa mgomo ulionuiwa kufuata na maandamano hadi bungeni, ila mkutano wao ulitibuliwa na polisi kufuatia mgogoro wa idhini ya maandamano.
The letter you can see here is the letter that we did to them. You can see it has been received by the OCPD. Because we have been at this so many times, and they have said that we need to write to them so that they can provide protection. Instead of providing protection to Kenyans of goodwill who want to peaceably present petitions, they have decided to turn and use their forces.
Ya kutamausha kufuatia migomo hii katika sekta ya afya ni kuwa serikali kuu ina mpango wa kuwafikisha afya bora kwa wote kama ajenda kuu ya uongozi, ila afya ya sekta hii yazidi kuwa mahututi na zaidi ya wagonjwa waliokosa matibabu. Christine Kamau, KUTV.